Habarini za mchana, naitwa Riziki Shahari Mngwali, ndiye mgombea wa ACT Wazalendo kwa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Mafia, na leo hii ndio nimefika kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo hili ambalo liko halmashauri ya Mafia kwa ajili ya kuchukua fomu za uteuzi. Tumejiandaa kwa ushindi, tumejiandaa kuleta mabadiliko kwenye jimbo la Mafia, tumejiandaa kuleta maisha bora kwa wanamafia na kuleta maisha bora kwa pwani nzima. Vipaumbele vyangu muhimu sana vinagusa kwenye swala la usafiri. Tuachane na usafiri wa mateso, wa manyanyaso wa wananchi wa Mafia. Hawalali, wanakesha mabarabarani na mabaharini kwa kutaka tu kufika Dar es Salaam, na Dar es Salaam wanafika baada ya kupita wilaya nyingi tu za mkoa wa Pwani. Kwa tunataka kuhakikishia wananchi wa Mafia kwamba ACT Wazalendo ikishika hatamu, basi watakuwa na uhakika wa usafiri wa kibinadamu, usafiri wenye raha na starehe, usafiri ulio salama. ACT Wazalendo tunataka kuhakikishia huduma bora za afya, hospitali ya wilaya ambayo ina vifaa vyote muhimu na vipimo vyote muhimu, ukizingatia hasa kwamba Mafia ni kisiwa. Kwa hiyo wagonjwa wetu wasiishie kufa njiani kwa sababu tu hospitali yetu ya wilaya haina huduma zinazostahili. Tunataka kuboresha elimu, watoto wetu wasome kwenye shule ambazo zina madarasa mazuri, lakini zaidi zina walimu wa kutosha. Halmashauri ndogo kama ya Mafia kuwa na upungufu wa walimu zaidi ya 100 kwa shule zetu ni msiba mkubwa, na hasa ikiwa halmashauri yenyewe au jimbo lenyewe liko chini ya naibu waziri wa elimu, anatoa elimu bila walimu, ni msiba mkubwa sana. ACT Wazalendo tumejiandaa kuleta mabadiliko. Tupeni imani zenu na sisi tutawalipa maendeleo. Asanteni sana.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
Mafia ya